Brother, wacha niue huyu, wacha niue huyu. Wacha niue, wacha niue.
Hapana, no, no, no.
Haina haja, haina haja, haina. No need, no.
Ita huyu msichana akuja hapa.
Sijakucheat.
Haki ya Mungu leo nakuua.
Sijakucheat. Sija Hapana hao.
Unanichiti na msichana wa kazi. Huyu naua, huyu haki ya Mungu huyu naua.
Hapana.
Pigia huyu msichana akuja hapa.
Ni sawa, ni sawa, acha tumpe. Madam, wewe ucheat na wanaume. Cheki excuse, habari yenu? Kidogo tu. Kidogo tu. Pole madam, nimekushtua ukaangusha handkerchief.
Yes.
We are sorry. Habari kaka.
Poa sana.
Uko poa? Madam, salimie tu.
Sasa
So actually, nimeona mkitokea huko juu, nikasema kwa heshima yangu niwakute, niwaitishe msaada kidogo.
Sasa gani?
Okay. So mimi ni content creator na natembeanga kwa street nikitafuta some help ya subscription tu, si ya pesa madam. Naona madam anaepa kutusubscribia.
Yeah.
At least mkitusubscribia I get to grow, na with the time tunaweza saidiana.
Subscribe wapi?
Ni YouTube.
YouTube, eh?
Tunahitaji 100,000 subscribers na so far tuko na karibu 60,000.
Yeah. Na sasa nikisubscribe mimi nita benefit aje?
Okay, normally ukisubscribe ninakuanga kujitolea, but kama unataka ubenefit huwa tunafanya test.
Yeah. Okay.
Huwa tunauliza watu maswali, ma interviews, then tukiwauliza ma interviews wakipass they get the money, tunafurahia.
get the money how?
Okay, money inakuanga nauliza maswali mambo na relationships. Because kama nyinyi sijui kama maybe kama mko kwa relationship ama mko relatives, it depends.
Lakini sasa hiyo unafaa kuuliza watu hawajaoana, watu wana date. Sasa sisi watu
Oh.
This is tunaona.
tumeoana unatuuliza.
Oh, sasa sikia sasa.
Yeah.
Unaona nyinyi mmeoana hapo sasa ndio mmepass. Kwa sababu nyinyi mko na experience. Na once mko na experience inamaanisha kwangu tuko na advantage na to our viewers watapata advantage. And for that case huwa tuna record. So kama mko interested we can start recording it because tuko na cameraman na kwa the other side pale. Sijui kama mnamuona ndio pale hivyo.
Hiyo profit.
Kai.
Unamuona? But hajaanza kurecord.
Pala.
Hey.
Hajaanza kurecord.
Mhm.
Tumanasa but hajaanza kurecord.
Mbona unaturekodi bana? Okay.
So kile ina happeningi, I must approach you, speak to you, niwaambie kile tunafanya, then once mmecommunicate na mmecooperate, give it a try.
Mhm.
5000, 5000. Na juu ni festive season, bado tunaweza ongezea tip ya 2K, 2K, ama pia mkiwa na story tamu zaidi, naweza amua nitoe 1K yangu yenye nimeweka kwa mfuko, upate 25 extra, 25 extra.
Hiyo pesa si mbaya lakini time ndo mbaya.
Time ni mbaya.
Hey, babe, wacha kusema hivi. We can try it.
Okay, time ni mbaya, but ebu imagine upate tu saa hii 7 7500, 7500 with this bad economy, si unaona uko mbele.
Yeah. Yeah. Okay.
So if you don't mind, mnaweza tupatia tu some 10 minutes to 20 minutes, we speak out, mtu advice maybe na my viewers, at least tujue kunaendaje hapa nje.
Kwa bahati ya Mungu wako.
Lakini ni 5 minutes, eh?
Inaweza kuwa 5, 10, 15, it depends. Unajua tunaweza anza ikufurahisha uamue aje, wacha nifungue roho niwaambie kila kitu.
Okay.
Unaona ni kitu rahisi.
So can we try?
Anyway, let's
That's
Iko sawa?
try. Yeah.
We give it a try?
No problem.
Okay, so first of all, ndio tuprove watu tumeamua kufanya the test ama tumeamua kufanya the interviews, watu tunawevia cameraman.
Yeah. Yeah.
So once tumemwevia, yeye inakuanga signal, inakuanga inamwambia ni aje, start recording it.
Okay.
So tusonge tu, naona huyu jamaa ako mbele ya kamera na inaweza block, si ndio?
Yeah. Okay.
Chunga tusigongwe na nduthi kwa sababu mnajua sasa you are very special to us for now.
Okay, thank you.
So our viewers have to know anything ama everything about relationship.
Okay.
So I think tunaweza simama tumwevie ndio aanze kurecord, at least aanze kurecord kama tunatembea, si ndio?
Okay.
Okay, naona ame wave back, that's a signal.
Yeah.
So tunaweza tembea tuende, we take a good position, we start our thing,
Okay.
okay.
Yeah.
si ndio? So mmekaa kwa muda gani? Naona mapenzi bado imenoga.
Hey. Manze tumekaa. Huu ni mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Wow, congratulations.
In fact, December, hii December ndo tunasherehekea. Babe, unakumbuka? Tulioana lini?
Just tell us.
Okay, so anniversary iko soon.
Soon.
Tarehe gani mnaweza tuambia?
Ni Friday?
Friday.
Friday.
Yeah.
Yeah.
Kesho kutwa.
Mm.
Yes.
Wow guys, anniversary ni Friday.
Yeah.
So tumekuja right on time.
Yeah.
So juu tumekuja right on time, hata sisi hatutawaangusha. Mtupatie advice, mtupatie guidance, cause most of our viewers ni mayouth Wengine ni single ladies, wengine ni single men. So tukiwapatia advice vizuri, mnapata do, mnaenjoy anniversary.
Okay.
Si ndio?
No problem, no problem.
Yes.
Yeah, in fact itatuboost mahali.
Kweli?
Yeah.
Kwanza ile keki ulikuwa umeitisha babe.
Oh, walikuwa wanataka keki?
Yeah.
Eh, Black Forest.
Wow, that's amazing guys. Black Forest, ulikuwa unataka keki?
Mm.
Yeah.
Guys, tuko na viewers wenye wanafanya kwa bakery ama kuna wenye wana bake. So madam, hii video yetu inaenda kuwatchiwa na Kenya nzima.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So if you don't mind, tupatie mawaidha safi.
Mm.
Tuko na the bakeries.
Mhm.
Watani DM guys, my number iko kwa description. Just DM me mpate biashara. Unaona vile tunaleta connections. Na watakupea bonus, trust me.
Na by the way,
Eh,
Unaona?
alafu ukichanganya na ile yako ya TikTok.
eh. Ah, walai.
Ah,
Okay.
Sasa Jack Jack.
Madam ni wa mtandao pia.
Sasa eh.
ni mnoma mbaya sana.
Na hujai tuona?
Ah, I think ni vile so nilianza kuwatch.
Oh, hujai tu watch but utaanza kutu watch.
Mm. Mm. Nilianza kuwatch juzi.
Okay, sawa sawa. So tunafurahia sana kama hujai tuona, ndio hawa sisi amejiona kwa show.
Mm.
So guys, tunafurahia sana atajiona kwa show since ameanza kuwatch very soon, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kaka, maybe ningependa tukujue jina.
Yes. Mi naitwa Stanley, lakini mabeshte zangu huniita Stano.
Okay.
Yeah, mi ni mzee nimefanya mambo na IT, lakini pia nafunza.
Stanley.
Yeah, yeah.
Okay. Stanley ama Stano?
Stano,
IT.
IT.
Haujatuona mahali. Guys, inafaa kuwa ametuona mahali by now.
Wajua mambo na IT, sile kwamba unaingia mtandaoni sana.
Oh, si browsing.
Yeah, sio browsing, ni vitu tu maybe kufix vitu kama CCTV, maybe kuinstall kitu kama Wi-Fi, vitu kama hizo.
Okay. Kweli. Okay. Oh.
Yeah. Pia nimeadvance hiyo sector, naweza kufanyia mambo kama kuinstall ya software na kadhalika.
Okay. So in short wewe ni installer.
Mimi ni guru IT.
Madam, ali-install mapenzi hapa.
Eh?
Okay.
Kabisa.
Guys,
Yeah.
Eh.
leo tumepata couple na mmechangamka by the way,
Mm?
Yeah.
na mlikuwa mtaki kunisikia kwanza madam, niliona anataka kutoroka. Do I look like a thug?
No, no, no.
Nile tu kuwa cautious.
Najua ile kuchangamka ni sababu sijakuwa around for some time.
Eh, mm, yeah.
Oh.
So ile umetoka kazi umekuja manzee, unapata bibi yako, so nikasema acha nimpeleke out at least asiboeke kwa boma sana.
Saa hiyo siku yetu ilikuwa hivyo tu. Mm. Mm.
Oh, okay.
Yeah,
So mmetoka out mnaenda home.
yeah.
Mm.
Wow, that's amazing guys.
Yeah.
Hata mimi when I grow up I want to be like them.
Ah, wow.
Okay.
Napeleka mpoa wangu out, tunarudi tukitembea tukishikana mkono.
Ukono.
Mkono.
Si ndio?
Eh.
Yeah.
Ine mlipatanaje?
Eh, can I talk or you talk?
Awe sema sababu
Tulimitaje?
si unajua.
Siwezi.
Tuambieni.
Anyway, najua anaweza kuwa amesahau. But hii tu mwanaume ni kutafuta. Na wanasema kipendacho moyo ndicho dawa.
Ndicho dawa.
Mm.
Okay.
Sasa mi sikuwa naenda kanisani, lakini sasa siku ya kwanza kwenda kanisa, yeye ndiye alikuwa anaimba. So ile sauti manze nikapata mvuto hivyo hivyo tu kutoka nje, yeye ndiye aliniserve twende kwa. Unajua ukienda kanisa kama wewe ni mshirika mgeni, kuna wale ushers
Unawakaribisha.
wanawakaribisha.
Okay.
So in that process kuna mahali unaandika details, jina, nini, hivyo ndo tulijuana na huyu madam mpaka tukapiga hatua tukakuja tukafikia mahali
Oh. Hapo kwa details unaandikanga namba.
unaandika namba ya simu na jina yako.
Okay.
Yaani ukikosa kukuja church tunakupigia.
Simoni mzuri.
Yeah.
Guys, kwa hivyo hapo kwa namba ndio madamu alichukua namba.
Ndio ukikosa kukuja church the following nini Sunday tunakupigia tunakuuliza, are you still whatever.
Oh.
Ehe.
Sasa kupatana na yeye, hiyo venye niliandika namba that Sunday, sikuenda church. So namba ilinipigia ilikuwa ni yake.
Okay.
Kama mwanaume tu chu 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 chu, nikacheza kimimi.
Ukacheza kiwewe. Wow, wacha tufanye hivi. Madam, nataka usimame hapa hivi.
Mm?
Mimi acha nikuje hii pande. Juu ya upepo inasumbua mic kaka.
Yeah,
Tunataka muonekane vizuri so that our viewers waelewe ni nani na nani wanaongea.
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 So in short, madam, ni wewe ulishoot shot ama ni yeye alishoot shot?
I think ni mimi ni Susan.
Yeye kweli alinipigia, mi
Eh,
Nini, unaona ile inaitwa love at first sight.
Okay.
So mi ni venye tu hapo mara ya kwanza kanisani huwezi chukua namba ya mtu.
Oh.
But venye alinipigia na nika confirm ni yeye, tukaanza kuchat WhatsApp hivyo hivyo tu, tukapanga kumeet, then mambo ikajipa yenyewe.
Mambo ikajipa.
Yeah.
So in short, mulipatana kwa kanisa.
Yeah.
Lakini madam alibia kanisa namba yako.
Yes.
Is that fair, guys? Is that fair? Madam alibia kanisa namba ya the guy.
Hatuwezi sema ni wizi, sababu huwezi jua venye Mungu ana
Hatuwezi sema ni wizi, but
Kweli.
connect watu. So maybe mi niliona through kwenda kanisa, then nikapatana na yeye, nikaona nikikaa na yeye nitakuwa kiroho. Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu unaona on that the following Sunday watu wengi hawakukuja pamoja na yeye. Mi nikachagua nimpigie nimuulize kwa nini hakukuja church.
Kweli.
Yeah.
Yenyewe ni love at first sight. She felt concerned, akasema, acha nipigie crush.
Yeah. Yeah.
Madam, what did you like about your guy?
Yes. I can't explain.
You can't explain.
Yeah.
Kaka, umesikia vile guys, haijakuja tu I can't explain.
I can't explain. Yeah.
Imekuwa na some shivery.
Yeah.
Okay.
I can't explain.
Can you please try and explain it to us? Because we have single ladies wanna to watch.
Yani babe, huwezi nini ulinipendea nini by the way?
Okay. I think venye huwa wanasema, Sa I don't think naweza elezea vizuri. Ni kama damu zilifutana.
Okay. Damu zilivutana.
Magnet.
Magnetic.
Magnetism.
Yeah.
Okay. Guys, explanation yake ni short and brief but clear. So unasema damu zilivutana. Kaka, uwanja ni wako.
Yeah.
Ulipendea nini madamu vile alikupigia simu ukasema wacha tu nijifanye mrahisi niingie box?
Unajua kila mwanaume, tamanio la kila mwanaume kwamba akipata mke ama kuna mwanaume huwa anatafuta kinaitwa peace of mind. Sasa mimi niliona venye ametulia, ile shughuli alikuwa anapiga pale, venye anashughulikia hao wageni nini, mi nikaona hiyo service nikiwa nayo karibu, manze niko sawa.
Ukiwa nao kwa nyumba si karibu.
Yeah, ikuwe karibu tu kwa nyumba
Okay, guys, mafumbo iko hapa lakini si mafumbo tunaelewa. So uliona service inafaa ikuwe yako kwa nyumba.
kabisa.
Madam, inamaanisha unafanya kazi safi
Yeah.
Sawa.
na ni mzuri sana.
Asante.
Unaweza advise nini the ladies wenye wanatu watch na wanaogopa relationship ama wanaogopa ndoa? What can you tell them?
Okay, venye naweza waambia, kitu ya kwanza kujitrust na kuamini Mungu, na I think you have to pull off your socks.
Okay.
Si lazima ati unategemea mwanaume.
Si lazima unategemea mwanaume.
Si lazima.
Kaka.
Unatoka unaenda kibarua, bwana na yeye anarudi jioni.
Okay.
Anaweza kosa kulipa hiyo day na upate ulipata 100, ulishuka nice.
Oh. Oh, umeisema mpaka inakaa kama threat. Hadi ilikuwa nikuulize kwako, is it a threat to you?
Yeah.
Because vile ameileta.
No.
Sio threat sababu unajua maisha saa hii, maisha imebadilika. Si kama zile enzi za wazazi wetu kwamba ni baba anatafuta mama ndo
Akule.
saa hii mnajituma, huyu akipata 50, huyu amepata 20, mkikutana jioni, at least mnagawana majukumu, unaona?
Okay. Kweli.
So unapata kwa mfano kama mmebarikiwa na watoto nini, so unapata huyu akitafuta, wewe pia unatafuta, hiyo nyumba itakuwa at least na amani.
Na amani. Okay.
Kitu ingine wanaume hukosea, ukitaka ndoa yake kuwe na amani, just empower your wife. When a wife is empowered, you'll enjoy peace of mind.
Kweli.
Sababu hata shinda kukuomba eti oh babe nywele imeharibika sijui nini, unaona?
Okay.
So we ile yenye umepata itacheza part kidogo na yake inakuja na cover ile mnabaki nayo mna invest.
Ai, guys, mumesikia?
Yeah, and that's what I've been doing and I appreciate.
Huh.
Yeah.
Thank you for that.
Tufanye hivi. Hata sitaki kudilute the love that I'm feeling here. Imai kaka, nataka nikupatie hivi. Shikilia tu. Nataka nitoke kando. Uambie madamu wako maneno matamu.
Yeah.
Ya kuambia maneno matamu. Si mmetoka out?
Yeah.
Mupeane tu maneno matamu.
Yeah.
So that our viewers can hear na pia wajue ni aje mistari ni hii na hii.
Yeah.
Labda ngeli imegeuka. Si ni kweli?
Yeah.
So kaka, feel free, feel at home. Ndio.
Yeah.
Acha mimi nisonge kando.
Okay.
Sawa babe.
Yeah.
So unajua nakupenda.
Sana.
Yaani kwa wanawake wote kwa hii dunia, wewe ndio barafu ya moyo wangu. Unajua vile nakutrust, venye huwa nakushughulikia. I'm always there for you. I'll always protect you na nitasimama na wewe maisha yangu yote.
Thank you for that, babe. Okay.
Yeah.
Babe.
Yes.
Nikuite babe ama nikuite love ama nikuite sweetie?
Ile jina moja tu uliniita siku ya kwanza tukipatana.
Babe.
Thank you.
I love you.
Thank you.
Na unaona ukiwa mbali na mimi, haizi ningekuwa na mapawa nakuja kama ndege.
Kai.
Ah?
Thank you, babe.
Nakupenda sana until the end of the life.
Asante. Life. Thank you, thank you.
Yes. Nakupenda sana.
Asante. Acha tupendane.
Sawa.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Nimefikiria nimewaibia time. Time iko sawa.
Yeah.
Okay, so tumefurahia sana. At least our viewers wamesikia maneno.
Yeah.
So kitu kingine ningependa kujua, maybe ni nini kubwa ishaifanyika kwa hiyo miaka 3 mmedate yenye mkasema manze, I think tumalize hii story, uende kwenyu, mimi niende kwetu. Like ni kikwazo gani ishaikuwa kubwa katikati yenu?
Okay, kwangu mimi for those 3 good years mi sijaiona kitu inaweza fanya nitoke niende.
So wewe hujaiona kitu?
Sijaiona even a single day.
Okay. Kaka, na wewe ni nini ishaitokea tu ukasema hapo hivi, mi manze mimi ni kama najitoa kwa hii relationship?
Yeah. Unaona si vizuri kueleza kwa kamera because as a man you have to protect your marriage by all means. Na si vizuri pia kujiexpress sana. But ndoa huwezi sema tu kwamba ndoa ni mteremko ama ni nini. Marriage is tunaweza describe ni kama is a rough surface. Yaani ni kama barabara haiwezi kosa maporomoko. Yeah.
Okay.
Lakini maybe tu ni upande vitu tu vidogo vidogo zenye siwezi sema. Yeah.
So kuna kupanda na kushuka.
Yeah, kuna kupanda na kushuka.
Okay.
Lakini you should not give up as a man.
Kweli.
Yeah, no matter how weak your woman is, you at least once you realize that weakness in her, you at least try to control it or maybe help her to yeah, yes, to overcome.
Control yourself. Okay, overcome. Okay.
So mimi so far sijaiona kitu ya kubwa inaweza fanya maybe ni give up ama nimwache.
Kubwa. So wewe ni ule mtu unaweza sema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Siwezi sema hivyo sababu unaona pia mi ni mtu nimeokoka na mke wangu pia ameokoka sababu tumetoana kanisani and she has been active in church issues and I thank God for that.
Oh.
And so I trust her and anyway we are trusting in God.
Kweli.
Kila kitu iko sawa.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Madam, amewahi cheat on you?
I don't, sijai hata fikiria.
Hujaifikiria? Kaka, ashai cheat on you?
Ni mara moja moja tu ile maybe sisemi kwamba sababu sijawahi mshika, lakini tu kuna watu wakati mmeoana kuna wale watu bado walikuwa kwa maisha ya ma ex.
My ex. Okay.
Naona sasa watu kama hao maybe kuondoka mtu kuamini kwamba ameoleka, they always take time.
Oh.
But we talked about that one and in the process I'm sure by this time because ni mtu mature, sidhani kama hizo vitu bado zinaendelea.
Kuna point nimesikia ukisema hujawahi mshika.
Sijawahi mshika eti kitu naweza sema niko na evidence ama niseme eti maybe nini. There was just one time somebody called, there was a guy who called na yeye hakuwa karibu, and because we trust each other nikaona maybe amesave, kuna jina ilikuwa imeseviwa pale ya kikanisa, brother whatever.
Oh.
So I had to pick nijue walikuwa nataka nini.
Okay.
But the moment that guy alirealize sauti yangu hakuongea.
Oh.
So venye alimaliza shughuli nikamwelezea, I think akampigia wakaongea, but waliongea lugha yenye mimi sikusikia.
Oh.
But akaniambia at the end kwamba alikuwa ana confirm tu mbona siku hizi nimechange kanisa and whatever.
Oh.
Yeah.
Waliongea lugha hukuelewa.
Yeah.
Kwa tu saa madam, we are hoping hamkuwa mnamsengenya.
Hapana.
Cause crazy guys ni kunoma.
Hapana.
Unaweza kuwa na mtu au mtu wako ako na mtu, Na huyo mtu wako na lugha same na mtu wa. Hope mmeelewa guys. But tunafurahia kwa hayo yote.
Yeah.
So kitu ningependa tufanye, ningependa tu finalize.
Okay.
Na kufinalize yetu inakuwa at least tujue mmeseviana aje kwa simu.
Okay.
Then tukijua vile mmeseviana kwa simu, at least tuone kama ataridhika, wewe utaridhika, na pia mimi I represent it to our viewers waamini, unaona? Cause wananiamini, wanajua kitu yote nitafanya ama kitu yote tutaangalia, nikisema ndio imefanyika. Na pesa ni yao, kumbukeni.
Yeah.
So lazima tuwapatie evidence, lazima tuwaprovie. Wajue ni aje, iko hivi na hivi na hivi, hii pesa imetoka kwa our viewers na issue ni hii na hii.
Yeah.
Naonaje, sivyo itakuwa sawa?
Yeah. Mimi hata in fact namba yangu ni yeye mwenyewe alijisavia kwa simu na hata mpaka nimeweka kwa kama picha yake kwa wallpaper because nikimiss nikiangalia hivi na naridhika nasema tu yeah, she's close to me. Yeah, mimi nimemsave kama my love.
My love.
Yeah.
Madam, unaipenda uipendi? Unapenda hiyo jina?
Naipenda.
Wacha aweke namba, ajihakikishie, labda akijihakikishia ndo ataipenda. Madam, wacha unlock simu, uchukue, uweke namba yako, pia unlock, umpatie, aweke namba yake, tujue mbivu na mbichi, si ndio? So far tumepata 8 points. Kwa 8 points tumebakisha 2, 8 out of 10, 2, we seal the deal. Mpate pesa, our viewers leo at least waone a loyal couple, waende wakisikia mzuri.
Wa?
Sasa mpe tu ajiandikie, asiseme oh uliandika namba ya kitambo. Si ndio?
Haya.
Hata pia wewe andika utuambie umeseviwaje. Madam, umeseviwaje ama hujaandika?
Amenisave baby.
Okay guys, ameseviwa baby. I think men inafaa wachenjiwe. Waseviwange baby, waseviwange my man.
My love.
Kweli guys, naona ni my love.
Yeah.
Eh? Okay, baby and my love. So kaka, tumefurahia sana.
Yeah. Okay.
Hii ndio simu yako.
Hii ndio simu yangu.
I think kitu kingine ningependa tu confirm.
Yeah.
Maybe tunaweza confirm kitu kama maybe transaction.
No problem.
Maybe akienda kazi kuna wenye huwa wanawatumia pesa huko nje.
Yeah.
Naona, you never know. Unajua men siku hizi wanapenda ndogo ndogo. Kama unaonaje madam? Ama kaka pia you can admit it. Kama uko na ndogo ndogo huku nje, you can just tell us tujue kunaendaje.
Mimi ndogo ndogo sina sababu ile maisha nimeishi kutoka utotoni imenifunza lesson.
Kweli?
So mi wakati nilipata huyu madamu nilimwambia kitu nataka ni ndoa. So hizi mambo za huku na huku mimi siko.
Haiwezi.
Yeah.
Acha tusonge hivi, hapo ni kama nzi ni wengi guys. Unaweza songa tu tusimame hapa hivi. Hapo I think hizo vichaka ndio zinachangia sana. Madam, simama tu hapo. Kaka acha asimame somewhere hapa hivi tuonekane vizuri, pia tufungulie watu njia wapite. Okay, so umesema mambo ndogo ndogo.
Yeah, mimi sitambui.
Wewe utambui. Okay, madam, ni kama ako loyal. Unaonaje, tuwapatie pesa tuende ama tuwaprovie?
Kwanza to
Hmm? To prove kwanza. You want to be sure. Okay, kaka. Nimefinya ikajilock. Oh, haina password.
Okay.
What?
Haina password.
Guys, simu haina password.
Ah, mi siweki password.
Ala?
Si hata unajua pin yangu
Okay, M-Pesa ama ya Equity?
yote, Equity Bank, ya bank, M-Pesa, zote.
Zote. We, madam.
Unajua ukikaa na mtu wako
You got the keys.
Yeah.
Sasa ukitaka tu kuenda kununua Indomie ama smocha, nenda unafanya mambo za.
Yeah.
Okay, yeye naona paka kuna Equity. Cha tuone kama kuna watu wanawatumianga pesa. Okay guys, Equity naona tu ni message moja. Cha tutoke hapo. Cha tuende kwa nini? Kwa M-Pesa. Si ndio? Okay. M-Pesa kuna Sharon. Sharon ni nani kaka?
Sharon ni kuna nini? Kuna tasemaje? Ni madam aliniambia kuna mama amekuja kufua. Amekuja kufua na akawa amefanya kazi na hiyo wakati madamu hakuwa na pesa.
Oh.
So akani request kwamba nifanye Kulipa.
Oh.
Yeah, so ndo nilisave hivyo na nikamwambia au akija kufanya usafi, sababu wakati mwingi madamu huwa ameenda kazi.
Oh, mashughuli.
Yeah,
So in short, Sharon ni mama fua.
ni mama fua.
Okay, madamu unamjua ama anatudanganya?
Huwa sawa.
Na msitudanganye, mkitudanganya it will cost you. Najua hapa tunataka ujue ukweli na pia viewers wetu wanataka tuwaprovie. So Sharon ni mama fua.
Yeah.
Okay, Stephanie. Stephanie, is that a lady ama it's a guy?
Is a lady. Huyo ni landlady.
Oh, landlady Stephanie.
Yeah. Yeah.
Madam, si tuingie tu WhatsApp juu hapo kwa transaction atatuambia kila mtu atatuambia, oh, huyo ni mama wakata mboga, oh, huyo jirani.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Na kaka unajiaminia, you're sure about yourself, eh?
Yeah.
Okay, acha tutafute love. Okay, nimeandika love kwa WhatsApp. Naona imeleta kwako. Bado kwako tu. Okay, kuna group hapa hivi. Okay, naona tu hiyo group inasema forgive, love and make peace with God. Okay. Hiyo story ya groups, ndio?
Yeah.
Okay, bado kwa hiyo group kuna story na love. I just love how men are always just. Okay, hiyo ni mambo ya group. Unaweza jionea? Si unaona hapo ni kwa group. Isikuwe ni kama nasoma rumors.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Okay. So kitu kingine tunatafutanga sleep over. Sleep. Okay. Kuna bado kwa group naona kuna sleepless. Acha tuone. Okay, naona tu anaambiwa ni kwa group anasema my prayers is just the Almighty God hears your cries and those years and sleepless nights. Okay. Yaani kaka wewe hauna warembo unawatumia messages?
Naona mi nilijifunza lesson sababu hiyo time mwanzo nilikuwa mtu wa hapa kule.
Hapa kule.
Sasa kuna mwenye niliwahi leta kwangu sababu ya ulevi na 1 2 3. Huyo mwanamke chenye alinifanyia kilifanya nikasema kwamba sitawahi rudia tena.
Oh.
Aliniibia kila kitu kwa nyumba.
Ala.
Yaani nyumba ikakaa ni kama naingia mara ya kwanza.
Ala.
So kutoka hiyo wakati nikaogopa wanawake. Na venye nilimpata huyo hata nilimuelezea kila kitu.
Oh, so ni vitu wanajua.
Although tu kufanya wedding, tulifanya ile official marriage ya kanisa.
Okay.
Na mbele ya madhabahu tukaombewa wazazi wakiwa. Mi sina wazazi. Lakini ndugu yangu mkubwa.
Na mtu anakupigia hapa hivi.
Yeah.
Okay. So hivyo ndio vile kulikuwa.
Yeah. Yeah. Hello.
Adamu, unaweza unlockingi pia yako tu tuangalie. Tuone kunaendaje.
Natuma madam.
Lazima tumprovie our viewers, tukuwe sure about everything.
Ya wapi? Nikumbushe kiasi. Ah, oh, bado niko huku. Bado niko huku chini na kupigia.
Okay, acha tuone message. Oh, ilikuwa tunaendelea nako. Nilikuwa nishaambia madam unlock ndio tuendelee na yake, but iko tu sawa.
Okay.
Okay, naandika SEX eh?
Yeah.
Okay, SEX madam haijaleta kwa mtu yoyote, wacha tuandike CUM. Haijaleta kitu yoyote, naona tu imeleta makomishona. Okay, haileti anywhere. Wacha tutafute nini P2, labda nanunuliana P2. Eh? You never know.
P2, P2 tena.
Pitu pitu piga.
Hey.
Labda nanunuliana P2.
Sawa, confirm tu.
Okay, P2. Okay, naona kuna text hapa hivi madam imeleta P2. But hiyo ni kwa group eh? Okay, hiyo group naona wanaambiana nini? Okay, by the way, computer P1, P2. Oh, hey, kaka. Tunge crucify guys.
Hey. Yeah.
Acha tutoke hapo hivyo. Tuandike pregnant. Labda kuna mtu ako pregnant for him. Na hii group ni kama mnaongea mara nyingi eh?
Yeah.
Okay. Sitting room, so you had to get the guts to cheat. Oh, I think hiyo ni mambo tu ya group. Naweza cheki madam. Sitaki nimfiche, nataka ujione. So unajua ndio Miss County wake. Nataka ujione. Unaona?
I'm always faithful to you.
You are always faithful to her.
Yeah.
Okay, acha nitafute nini? Mechi tumetafuta? Acha tutafute tena kama tumetafuta ama tujatafuta. Guys, mechi tena imeletwa kwa group. I think your group you speak a lot.
Yeah. We share so many things. Like for example, I told you I'm an IT guy. At the same time I teach. So in most cases unapata we share maybe kama kuna job advertisements mahali. Yeah.
Oh, you share?
We share so much.
Okay.
Yeah.
Imeandika ball, ball imeleta no results. Mwaga. Si ndio guys? Labda aliambiwa. Ama aliambiana. Acha tutafute kula. Okay. Kula haijaleta, naona imeleta kulala. Okay. Hiyo tuondokea hapo hivyo, there is nothing suspicious. Yeah, nini ingine tuangalie madam? Nitafute nini yenye uko na curiosity, unataka tu kujijulia?
Kuna kitu naweza sema ati suspectiwe nayo.
Kweli. Acha nitafute babe. Labda kuna mwenye anaitwa babe. Okay, babe bado imekuja kwa group. Hiyo group acha tuangalie. Labda ni group ya watu wawili.
Iko na watu kama 759. Hapo kuna walimu, kuna watu wa IT, kuna so many people.
Okay, guys, ni kweli ako kwa group. Na ni kama yeye he's part of the admin.
Yeah, mi ndio admin.
Non. Oh. Okay.
The same group pia tulifanya kama welfare. Yeah, tulifanya kama welfare. Hata tuko kwa process ya tuko na meeting ilifaa ikuwe Friday lakini ikaahirisha sababu ya anniversary ya marriage yangu.
Oh.
So tutakuwa na meeting on Saturday ya kufunga mwaka.
Okay. Mko na anniversary.
Yeah.
Uliniambia Friday.
Yes.
So meeting imepostpondiwa.
Yeah, tukapostpone.
We, harusi iko ama hakuna? Harusi tunayo hatuna?
Hiyo harusi tunapanga. Yeah. God.
Lakini kuna keki. Keki lazima
Yeah.
Oh, keki iko.
kule.
Keki tunaweza kujia. So I think madam, wacha nimpatie pia ajione.
Yeah.
Yeye ndio ataamua. Akiamua uko loyal, sina neno. But to my viewers, I hope you trust me. So kufikia hii point, mimi sijaona makosa kwa simu ya the guy. So bakia tuone ya the lady, tuone kama the money itatutoka ama tutabaki na pesa. Si ndio?
Yeah.
Iko sawa madam? Umechambua vizuri kama karanga.
Yeah.
Okay.
Love you, babe.
Kaka, what can you tell the men outside here?
Yes. Hey, men, I can say, just be honest, just be open and faithful to one woman, the one you live with in the house. Yeah, kuwa na wanawake wengi hakuna maendeleo unaweza kuwa nayo. Hata wewe mwenyewe pia hutakuwa na amani ndani ya moyo wako.
Okay.
They will just waste your time, waste your money, and they will just derail your development journey will stagnate.
Kweli.
Yeah.
So kuwa na moja uendelee.
Yeah, kuwa na mmoja sababu kitu yenye huyu ako nayo ndio tu ule mwingine ako nje ako nayo.
Ni kweli.
In fact ule wa nyumba anaweza kuvumilia kama hauna, lakini ule wa nje huwezi pita na yeye kama hujatoa pesa.
Ni kweli. Guys, is it true or is it false? Wenye wana cheat, tuambieni chini hapo kwa comment section. Is it true ama is it false? But kaka, mimi nakuaminia na nimefurahia sana.
Yeah. Yeah. Asante.
So madam, unaweza confirm tu uangalie kama iko sawa. At least tuseme ako loyal, si ndio?
Yeah.
But in the meantime pia unaweza unlock yako tuangaliange yako tujue kunaendaje.
Hata najua password.
Unajua?
Alibadilisha.
Hebu confirm. Mbona nakuangalia madam, mbona unamwangalia hivyo?
Alibadilisha password.
Nimebadilisha lini?
Si ndio hii babe nikiweka haiendi.
Mbona nikuchenjie pattern?
Wali change. Madam, unlock tu.
Sawa basi unlock sababu maybe nimesahau.
Unlock tu tuone, si ndio? You guys, tunasema hii pesa inaweza kuwa ni yao. Na we are hoping for the best, si ndio? Madam, so unlock tu simu. Mbona hutaki ku unlock? Okay. So ame unlock. Umemwonaje? Ako sawa? Mbona amekasirika?
Siko sawa.
Uko satisfied?
I'm always honest and transparent.
Honest husband.
Okay. Guys, ako always honest and transparent.
Yeah.
Sasa madam, wacha tuangalie yako sasa tujue kunaendaje. Wewe unaonaje? Are you honest and transparent?
Yeah. Yeah.
Babe, mbona uko na wasiwasi?
Tusipoteze muda. Amechange mood mara moja mpaka nashangaa kwani kunaendaje?
Ya nini?
Anyway, iko tu sawa. So kile tutafanya, wacha tuingie kwa inbox. Si ndio? Ama badala inbox, wacha tuende WhatsApp direct.
WhatsApp, yes.
Si ndio?
Yeah.
Tusipoteze time.
Yeah.
Juu naelewa pia nyinyi mmechoka na maybe ilikuwa mkadozi. Si ni kweli?
Yeah.
Okay, so niko kwa WhatsApp. Kile tunafanyanga kama kawa vile tulianza na yako. Wacha niandike love.
Yeah.
Tuone love italeta nani? Si ndio? Okay, nimeandika love. Love naona imeleta kwako kama kawaida.
Okay.
Tena kwako.
Yes.
Okay, unasikia mzuri guys, anasikia mzuri. Love imeleta kwao peke yao. Okay. Sawa sawa, naona bado ni kwako. Kuna Swiri. Swiri ni mwanaume ama ni mwanamke? Swiri, Swiri, is that a guy ama it's a lady?
Huyo ni beste yangu, tulikuwa tunasoma na yeye.
Kweli? Guys, imeleta Swiri na si Switi, Swiri ya double R I E.
RRI. Oh. Babe, huyo ni nani?
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Ni schoolmates.
Eh.
Boy ama dem?
Girl.
Girl. Wewe sijua kaka, anaweza sema ni girl na ni boy, si ndio? Tuingie tuangalie.
Tuingie tuangalie.
Okay.
Lakini mbona usave mtu siri na ni mtu mlikuwa mnasoma naye?
Unajua wasichana huseviana hivyo.
Okay.
Unless kama
Juu mi watu wenye tulisoma nao wote nimesave tu majina yao.
mwanaume.
Yeah.
But for the ladies, ladies nasikia pia wanaitananga babe.
Let me give it a doubt.
Si ndio?
Yeah.
Acha tu tuone. You never know, maybe. Okay, Swiri, what's for supper? Kaambia pika kile nilikuachia. Kwani madam unakaa wapi?
Nakaa kwangu.
Kwako. Na hapa sinaona alikuuliza Swiri what's for supper, ukamwambia pika kile nilikuachia. Akamwambia sawa sawa, nitapika kile uliniachia. And by the way tufanyaje? Akamwambia tufanye nini juu ya nini? Akamwambia okay, ile mambo hebu kuja kuja.
Kai.
Unaona tufanyaje? Akamwambia tufanye juu ya nini? Akamwambia ile story yetu ya romance and whatever. Akamwambia ah, hiyo si ni rahisi, mzee wangu anatoka kesho, so tutakuwa na free time.
Kai.
Akamwambia this will be the fourth time tunakulana, right? Akamwambia and I promised you tukikulana sana, tukibond vizuri, tutatafuta nyumba ingine kando, we live together.
Babe, kuja hapa.
Nothing like that.
Madam.
Tell me. Hii ni nini?
Nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hakuna. Why are you No.
Wa?
Nothing like that.
Wa?
No. I can't do that.
Msamee, msamee, msamee.
I can't, don't, babe.
Huyu leo naua.
Fine.
Msamee tu.
I can't do that.
Madam, siwache tusome tu.
I can't do that.
Huyu leo naua huyu.
Ah, hapana.
Madam, nini inaendelea?
Don't.
Kwa nini unanicheat?
Hakuna hapa, hakuna kama sijakucheat.
Msamee tu, acha tupitie yote.
Ita huyu msichana akuja hapa.
Sijakucheat.
Haki ya Mungu leo nakuua.
Sijakucheat.
Leo nakuua.
Sijakucheat. Sijakucheat.
Wa? Mnaishi na mtu?
Ah?
Unanicheat na msichana wa kazi?
Ah, ah, hapana, hao. Naweza fanya aje?
Unanicheat na msichana wa kazi?
Hapana, no.
Wewe.
Ah, ah.
Ah, haina haja, haina haja, haina haja, haina haja, haina haja.
Ah, ah.
Tulia tu kaka.
Brother, brother huyu naua, huyu naua, huyu haki ya
Madam, usisimame.
Hapana.
Mungu huyu naua, huyu naua, huyu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Huyu naua haki ya Mungu.
Ah,
Haina haja, relax, relax. Madam, nini inaendelea?
no. Hapana, no, no, no.
Haina haja, haina haja, haina. No need, no need. Kaka, control temper. Madam, what's happening?
No, hapana, usininyonge.
Kaka, zi, relax. Mwache, mwache kaka. Just forgive her.
Usininyonge.
Madam, what's happening?
I don't know.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Brother, brother.
Wacha tu atuambie, wacha tu atuambie. Kama wacha tu atuambie. Ni nini madam? Kama wacha tu atuambie. Ni nini madam?
Kuja sema ukweli.
Hapana.
Ni nini hiyo? Madam, what's happening?
Kuja sema ukweli.
Hapana, hapana.
Kuja sema ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini una cheat?
Oh.
Tena una cheat na house, unanicheat na msichana wa kazi.
Ah,
Ni msichana madam, kwani si mwanaume?
hapana.
Oh my God.
Na mnafanyana na mambo na vidole ya nini?
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo.
Brother huyu naweza ua huyu.
Hapana.
Haki ya Mungu.
Ah.
Haki ya Mungu huyu naua, haki ya Mungu wewe.
Haina haja, cheki kaka. No need, no need. Wa cameraman tafanyaje?
Brother huyu naua huyu. Ita huyu msichana, ita huyu msichana hapa. Huyu naua, huyu naua.
Tumpigie, tumpigie.
Pigia huyu msichana akuja hapa.
Ni sawa, ni sawa, acha tumpigie, acha tumpigie.
So,
Acha tumpigie. Madam, simwambie tu kweli. Ai!
Sema ukweli.
Madam, what's happening?
Nothing.
Ati nothing is happening, madam. Na si mimi naona hapa there is something.
Hakuna. Mpe simu yangu.
Jisomee kaka, jisomee. Read it for yourself.
Vitu siko hapa alafu kwa nini unadanganya?
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Sema ukweli. Hii ni nini?
Wa.
Bana, simpigie simu basi.
Ni nini mnafanya na msichana wa kazi?
Simpigie, hakuna kitu kama hiyo. Simpigie simu basi.
Brother, mpigie. Isikuwe venye nafikiria haki ya Mungu.
How can I do that surely?
Eh?
Unanichita msichana wa kazi?
Na kwani madam, wewe ucheat na wanaume? Unacheat na ladies?
Brother, hii ni madharau gani hii? Haki ya Mungu isikuwe venye nafikiria.
Hapana.
Wa.
Yes, sweetie.
Ala.
Yes, sweetie.
Mbona mnaita na sweetie?
Wa.
Bro, naota ama ni ukweli?
Si mimi naona nakuita sweetie. Madam, si mimi naona nakuita sweetie.
Sio mwita kuja aseme yeye ni nani.
Hebu niambie naota ama ni ukweli?
It's not sure.
Hebu mpigie na simu yako.
Hebu mpigie usikie yeye ni nani.
Wa? Hebu kwanza type hiyo namba uniambie kama ni
Brother, ni namba ya mfanyikazi. 07
type tu.
ndio hii.
Wa. You are cheating with a lady, madam.
Brother, mpigie tu. Hii simu naweza ipasua haki ya Mungu. Haki ya Mungu isikuwe venye nafikiria. Ikiwa venye nafikiria, haki ya Mungu leo utanitambua.
Hello, boss.
Habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mi niko poa.
Kazi yenye nilikuachia umemaliza?
Eh,
Na ile nguo, ile suti nilikuwa nimekuambia nitavaa kesho juu ya ni anniversary umeosha?
eh,
Umenipigia pasi ama bado?
nishamaliza kila kitu.
Na madamu leo mmeongea?
Hapana, kutoka jana tujaongea.
Okay.
Eh.
Brother, unaona?
Madam.
There must be something going on between you and my HOUSEHELP.
Give my phone.
Nimpatie ama?
Usimpe bro.
Shika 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 tu.
In fact, hii simu sikupei.
Iwe.
Ni nini inaendelea kati yako na mfanyakazi wangu?
Nimekwambia hakuna.
Na sasa si simu inaonyesha.
Sema ukweli.
Nimekwambia hakuna.
Ni nini inaendelea kati yako na msichana wa kazi?
Hakuna. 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 Nimekwambia hakuna. Babe, please.
Sema ukweli.
Wa, sasa tufanyaje?
I promise hakuna.
Fanya hivi kaka. Wa.
Hapana, no.
Forgive her, forgive her. Forgive her, forgive her. Madam. Just forgive her. Madam. Si utasema tu kweli.
Mwambie aseme ukweli brother, mwambie aseme ukweli.
Si useme tu kweli, madam. Hebu mpigie, pigie msichana mwambie akuje. Eh, madam. Unakula house girl. Ama nani anakula nani?
Hakuna kitu anawezanga na nikushinda hapa akinirushia mdomo na hakuna kitu anaenda na huko na hati hakuna kitu na huo ananipea.
Mbona hujawahi complain? Hebu kuja hapa kwa junction.
Tu anaenda soti moja. Wewe unaweza enda soti moja.
Hapa kwa junction hapa ya nini ya pikipiki.
Wa.
Tos nini?
Usisahau simu kuja nayo.
Soti moja mimi naweza tosha. Wewe
Sasa si ungemwambia madam?
unaniletea nini? Na ananifuruga nini?
Si ungemshow?
Sio ni ukweli.
Wa.
Unasema sikutoshelezangi.
Eh.
Na hizo nduru unapiganga tukilala na wewe zinakuanga za nini?
Moja.
Wa.
Moja na inakupigisha nduru.
Moja na nini?
Brother, hii shoti moja hata kabla uingize atakuwa amelia kaa ng'ombe. Sasa anakuja kuniambia nini hapa?
Wa.
Ndana huko.
Eh? So nakula na mama ndio anakutosheleza.
Eh. Ako sawa kukuliko.
Leo naenda na yeye kwake.
Nakwambia ako sawa kukuliko.
Brother.
Kaka, hakuna haja ya vita. Wacha tu ngoje madam.
Madharau ya nini? Eh? Brother, wacha niue huyu, wacha niue huyu. Wacha niue, wacha niue. Wacha niue huyu mwanamke.
Relax. Madam.
Nakwambia hakuna kitu inakaa wewe.
Kai. Kai, kai,
Madam, sasa kuongea utapigwa.
Aende na huko. Kuna kitu anakaa.
Yeah.
kai.
Control your temper, relax. Relax.
Brother, hii ni madharau gani basi?
Najifanyanga aje.
Hii shoti moja mwanamke analia kaa ng'ombe.
Na venye uko mkubwa. Moja.
Eh?
Moja.
Hai.
Madam, si utulie tu.
Ya nipea simu yangu kwanza.
Simu sikupei.
Nipea simu.
Simu nilunua na pesa yangu.
Ya gani?
Enda wewe malaya mnapambana na yeye vidole.
Pesa yako gani?
Usiniongeleshe wewe.
Wewe, nipea simu.
Usiniongeleshe wewe. Usinikaribie.
Hey, nimekwambia kuna venye unakaa. Kuwa unaenda sita saa hivi kuamini.
Kwani hiyo ni kazi nimeajiriwa?
Gani?
Ati niende shoti sita.
Kwani unashindaga kuchukua nini mawe? Na kazi yako ni kusumbua kukaa na kiti.
Mawe aje madam?
Hiyo ndio inafanyaga uende soti moja.
Haina shida.
Wa?
Sana huko.
Sasa shoti moja siongeni chita hata na mwanaume mwenzangu mwenye najua ako na kitu mrefu kuliko yangu.
Venye uko. Mgani?
By the way, mbona unamcheat na msichana?
Naenda na huko.
Mbona unamcheat na msichana?
Sasa pesa msichana.
Unachita na msichana mwanamke mwenzako ni nini ako nacho? Kama mimi siku brother, kama mimi simtoshelezi, mbona asinichiti na mwanamke na mwanaume mwenzangu? Mbona mwanamke tena? Imagine haki huyu.
Haina haja, haina haja. Msipigane. Watu ona watoto wamejaa hapa. Just relax. Wacha house girl akuje. Huh? House girl akuje, tusikie vile atasema. Sivyo itakuwa sawa.
Sawa, mwite.
Ah, tusonge huku. Kwani afiki? Madam, afiki kwani?
Nani?
Huo girlfriend yako?
Simpigia simu, si ninyi mnampigia simu.
Hebu simu yake tupige.
Mnanyang'anya simu alafu mnaniuliza kama kwani hafiki. Hebu leta simu yangu.
Simu sikupei.
Unipe.
Sikupei. Brother, nachitiwa na mwanamke. Sikupei.
Wa?
Umefika wapi? Umefika wapi? Harakisha.
Anasemaje?
Nitako hapa supermarket.
Oh. Madam, una cheat na a lady. Hi, hata nimeogopa. So miaka 3 na mmecheat naye for long?
Bro, hii ni kitu kama hii ni kitu imeanza hata tangu siku tulioana.
Ulikuwa unajua?
Nilikuwa napata message venye ni venye singeongea tu kuja express it, si niseme nini. Ati jamaa anajaribu kuprotect marriage yangu.
Na mbona hukuongea hiyo time? Mbona hukuongea hiyo time?
It's because na value my marriage. Sitaki kujianika.
My marriage. My marriage, my food.
Sikupanua mdomo na umeni.
Yeah.
Haki ya Mungu wewe. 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 Na mamangu alinikataza, haki ya Mungu.
Ukafanya nini? Ukakosa kusikiza.
Siku nilimpeleka nyumbani mamangu kabla akufe alinikataza.
Ukakosa kusikiza. Ungesikiza ungekuwa unakaa hivyo.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua ana take risk.
Haki ya Mungu.
Nenda na huko.
Ngoja, ulikuwa unajua ana take risk.
Yeye mbona kwani hajijui yeye mwenyewe?
Si ndio inafaa ujijue hapo umwambie.
Nani?
Brother, najituma.
Enda na huko. Nilikuwa nimetoka kwa hiyo nini?
Eh?
Hiyo relationship. Ati ndio nikuje nichukuane na mtu kama huyu.
Bro, najua mwanamke ametoa mimba zangu ngapi?
So kitambo ulikuwa unafanya hizo vitu?
Napata mtu ana dakika moja.
Eh?
Sikia?
Unajua ametoa mimba zangu ngapi brother?
Aha.